Niaba ya kina mama Lucy Moria, karibu. Lucy Moria, dakika 3.
Vijana oye! Baba! Baba akuje Meru. Baba ndiye atateremsha mlima. Baba, karibu sana Meru. Chairman wetu Azimio Ambetsa Oparanya, Secretary General wa ODM, pia Senator wa Nairobi, wageni Sifuna, vijana Sifuna hey! Na wageni wote wale mlioko hapa, kwa majina mimi naitwa Lucy Moria na mimi ni Deputy Treasurer wa Azimio, muungano wa Azimio kule Nairobi. Nataka kuchukua hii nafasi nimrudishie baba na Mwariama nafasi, I mean na shukrani. Tuko hapa kwa sababu ya urafiki wa baba na Mathenge. Kweli ama urongo? Baba asauangi watu wake. Si mumeona? Tumeambiwa na MCA wetu former that wale marafiki wa wale watu wengine wakipita huko wamesahau. Si mumesaulika Meru? Si mumesaulika? Wengine walitusahau, lakini sisi wale walikuwa wanafuata baba hatujasaulika. Nimeitwa hapa kuongea juu ya wamama. Wamama hoe. Kuna wamama hapa? Wamama hoe. Sauti ya wamama ikaribishe baba. Asanteni wamama wa Meru. Baba, wamama mboga Kenya saa hii imegeuka wakakuwa hao ndio mboga. Halo? Tuliambiwa serikali itakuwa vijana na wamama nini? Sasa wamama wamekuwa nini? Sasa wamama ndio mboga. Wamama wanakuwa mboga kwa sababu mambo yote yale tunaongea kuhusu watoto, kuhusu nani, nani nakalia? Si ni mama? Wamama wanapeleka watoto wao shule, watoto hawana kazi. Unaambiwa mtoto wako amepata degree, wewe mama umekakamuka, unaenda kwa mashamba ya watu kubeba kahawa na kulima, mtoto wako arudi tena, unaambiwa achukue wheelbarrow aende kwa mjengo, msikia mtoto wako msichana ama kijana. Tutakubali hiyo? Tutakubali? Baba, endelea kutetea Wakenya. Wamama wako na mzigo. Watoto, mumesikia kuna kitu inaitwa femicide. Kila wiki Kenya iko kwa magazeti, iko kwa TV, wasichana wetu wamekufa. Mumesikia ama mjasikia? Mumesikia ama mjasikia? Wasichana na wamama mara wameuawa kwa BNB na wanauawa mpaka na wageni. Na tuko na sheria Kenya. Na tuliambiwa hakuna Mkenya atalia tena, security itakuwa sawa. Mpaka saa hii femicide imemaliza watoto wetu wakimaliza shule, wale wako huko university. Hakuna mtu tumesikia akiongea juu ya hiyo. Sio kitu ni mbaya ama sio mbaya? Hiyo ni kitu ya kuumiza mama mboga ambaye amekuwa mboga, ama sio kitu mbaya? Kwa hivyo baba, mambo ya wasichana wetu, hiyo ni kitu ya mambo ya security. Security imesorotika. Security imeenda chini. There is no way kila wiki tutaambiwa msichana wetu amekatakatwa, amewekwa kwa gunia hapa Kenya. Na tuko na serikali ambayo iko, hata tunasikia hata mkubwa wa security ni wetu hapa Meru. Hiyo hatutakubali. Kwa sababu kule university si watoto wa Nairobi, si hata wenu ndio wanatoka wanaenda huko. Hiyo mambo baba, tetea wa Kenya. Halo? Baba ndiye alitetea two-third gender rule ambayo wamama walipata nafasi saa hii kama mimi kusimama hapo mbele yenu. Wamama tuko? Tuko. Kama sio baba, hata mimi mwenyewe singekuwa nimesimama hapa. Hakukukuwa na nafasi ya wamama, lakini baba akafungwa, baba akateswa, baba akatusiwa, akahakikisha katiba yetu imebadilika mpaka wamama wakakuwa accommodated. Na saa ile tunaongea juu ya wamama wa Meru, kwa Sababu mara mingi tumechekelewa sana tukiambiwa, oh, Wameru hawapei wamama nafasi. Jua Mumeru wewe ambaye uko hapa, ukiongea juu ya mama unaongea ya ule msichana yako, unaongea ya dada yako, unaongea ya nanti yako, na unaongea juu hata ya mama yako na bibi yako. Kwa hivyo tuheshimu wamama, kwa sababu katika katiba ile baba aligeuza, wamama walipewa huru kuwa wanaweza kuongea na hata kuongoza. Halo? Mko tuko pamoja? Baba, endelea kutetea wamama, na baba, wamama wa Kenya, hasa wamama wako nyuma yako. Wamama wa Meru tuko nyuma ya baba. Wakenya wa Meru tuko nyuma ya baba. Baba amezoea kudanganywa, tulidanganywa, mlidanganywa baba, tukadanganyika. Saa hii ni wangapi hawatadanganywa tena na wako hapa? Tukue nyuma ya baba. Nataka mikono juu kila mtu. Tutadanganywa tena? Tutadanganywa tena? Baba endelee kututetea. Haya, asante sana.
Thank you, asante, asante. Turudi pale Mheshimiwa Paul Murinda. Mheshimiwa Paul Murinda.